Bwana Yesu na asifiwe. Karibu mpenzi msikilizaji, unayemsikiliza ni mimi Mwalimu Lamson Imani, ninakuletea mkate wetu wa siku ya leo, na mkate wetu unaenda kwa kichwa kinasema nitatenda neno jipya, nitatenda neno jipya. Isaya 42, 43 mstari wa 19. Biblia inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ni sauti ya Mungu inazungumza na watu hawa waliokuwa sehemu ya jangwa, sehemu ambayo ilikuwa ni kavu, imejaa vichaka vikubwa sana. Sasa Mungu anaona kama wamekata tamaa, wanaona hakuna kuendelea tena, wamechoka, jua ni kali, ni jangwani, hawaoni kuendelea tena. Mungu anawaambia nitatenda neno, nitatenda neno. Lakini sio tu kwamba Mungu anasema nitatenda neno, bali nitatenda neno jipya. Neno jipya ina maana neno ambalo hamjawahi liona, ambalo hamjawahi fikiri, ambalo ni geni kwenu, nitawatendea hapa hapa jangwani, hapa hapa msituni au polini. Lakini anasema tayari nimeshaanza kutenda. Kule ulimwengu wa roho tayari nishaanza kutenda. Huku mwilini mko jangwani, maji hayapo, barabara haionekani, milima imejaa, miamba imejaa, lakini ulimwengu wa roho tayari nilishaanza kutenda. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi msikilizaji, Mungu alishaanza kutenda bila kujali unapitia mazingira gani, ile hauoni dalili, lakini Mungu alishaanza kutenda. Anasema, je, hamuoni? Anauliza, je, hamuoni? Sasa tuangalie mambo matatu mahali hapa. Jambo la kwanza, mambo mawili. Jambo la kwanza anasema nitatengeneza njia jangwani. Mahali pa jangwa ni mahali pa shida, pamejaa nyasi nyingi, hauwezi kupita kwa kawaida. Ni mahali pamejaa vichaka vilivyojaa miiba, migili na misongoma. Ni mahali ambapo miamba mikubwa imejaa, imesimama, mchanga mwingi, huwezi tembea kwa kawaida. Ni mahali ambapo ni pagumu sana kutembea kwenye njia hizo, lakini mahali hapo wamesimama. Mungu anasema nitatengeneza njia jangwani. Yamkini mahali lipo nadhani njia haipo, umesumbuka, umetafuta, haujaona njia, lakini nilijualo ni kwamba Yesu Kristo ni njia. Yeye ni njia ya kukuonyesha mahali pako pa mafanikio. Okay, jambo la pili ni kwamba anasema nitatengeneza mito ya maji nyikani. Nyikani ni mahali pa porini, pori kubwa, pori kubwa, tambalale limeenda sana. Nyikani ni ardhi ambayo ni ngumu, ni kavu, jua likipiga inakuwa ni kavu sana, eh? Nyasi zinakuwa zinaonekana zimekauka. Hapo ni mahali pa nyika, lakini anasema mahali pa nyika, mahali pakavu, hapo nitatengeneza mito ya maji, mito ya mafanikio, maji yatabubujika yaliyojaa baraka. Penzi wangu msikilizaji, mito ni baraka, mito ni chaneli za mafanikio, mito ni vyanzo vya mafanikio, ni kufunguliwa kwa baraka zako ambazo Mungu anazo. Hivyo mahali ulipo, haijalishi ni nyikani au ni jangwani, usikate tamaa.
Usirudi nyuma, simama tena, tembea tena, piga hatua, songa mbele. Usikate tamaa, usikae hapo muda mrefu. Ndiyo ni jangwani, ndiyo ni nyikani, hauoni mbele, hauoni maji, lakini Mungu anasema nitatenda jambo jipya, nitatenda neno jipya. Mungu ana jambo jipya juu yako. Mahali hapo umekaa muda mrefu, hauoni matumaini, hauoni mbele tena, hakuna kusonga mbele, hatua haziendi. Yamkini kwa habari ya masomo au habari ya biashara, habari ya kazi, mahusiano au ndoa au elimu ulionayo, lakini Mungu leo hii anasema atatenda jambo jipya, nawe utashangaa. Mito ya maji itaweza kutiririka nyikani, lakini pia na njia itajengwa jangwani. Mahali ambapo ni pagumu kutengeneza njia, Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako. Penzi wangu msikilizaji, Mungu na akubariki. Kuwa na matumaini, usiishie njiani, usione kurudi nyuma, bali songa mbele na Mungu yu pamoja nawe. Huu ndio mkate wetu wa siku ya leo. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani. Ukipenda kupokea mikate hii, nitumie neno mkate kwenye namba 0753977217. Shalom na Mungu akubariki.